Baada ya wiki iliyopita kuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi ya kitabu cha Mwezi Unang'aa Sana, leo na kukaribisha katika sehemu ya 7, sehemu ya mwisho kabisa ya maudhui haya ya Mwezi Unang'aa Sana. Jina langu ni Hamad Rashidi. Mengi umejifunza, na leo tunahitimisha mafunzo ambayo tutayapata katika simulizi hii ya 7. Kitabu kinaitwa Mwezi Unang'aa Sana, kimetolewa na Chama cha Watu Wenye Albino mkoa wa Morogoro, kikimzungumzia mtoto mwenye albino, na kusudi kubwa ni kuleta ushirikishwaji wa jamii kwa watoto wenye albino katika jamii zao, iwasaidie kuzungumza mambo mbalimbali kuhusu albino wao, unyanyapaa na ubaguzi. Hivyo watoto wasiokuwa na albino wanalo jukumu, na jukumu hilo la kwanza kabisa ni wewe mzazi, mlezi, kiongozi na jamii kwa ujumla kutumia vizuri kuwaelimisha watoto wenye albino na wasiokuwa na albino. Sasa hebu tuendelee leo katika sehemu hii ya 7, ambapo wiki iliyopita tuliishia ile sehemu inayosema, chukua kofia yangu itakukinga na jua, mzee mkongwe alisema pale alipohitimisha kusimulia hadithi, huku watoto wa shule jirani wakiwa pia wanasikiliza. Ukurasa wa 47, mwandishi ameendelea. Watoto walimtazama mzee alivyokuwa akimsaidia yule msichana. Chukua hii miwani yangu ya jua, itasaidia kujikinga na macho, mvulana alisema. Nina kitambaa cha kukinga mikono yako, msichana mmoja alinong'ona kutoka nyuma. Baada ya muda mfupi, yule msichana alikuwa amefunikwa na zawadi nyingi za watoto waliokuwa wakisikiliza hadithi ya mzee. Haya hapa binti, nimepata mafuta ya ngozi kukukinga na jua. Nafikiri umepata kinga ya kutosha sasa, mzee akasema akitabasamu. Nikukumbushe tu msikilizaji na wewe mfuatiliaji wa maudhui haya, watoto waliokuwa wakisikiliza hadithi na Mwezi hawakuwa wenye ualbino, la hasha. Hebu tujibu maswali hapa. Mwandishi kauliza swali la kwanza, kwa nini unafikiri msichana alifurahia zawadi hizi? Hii ni kwa sababu ya jinsi walivyo marafiki zake wasiokuwa na ualbino walivyomtendea, walivyompenda msichana Mwezi. Swali la pili ni mara ipi ya mwisho unayoikumbuka ulimpa mtu zawadi? Hapa tunapata funzo kwamba tupeane zawadi kwa marafiki zetu ili rafiki ajivunie kuwa na wewe, nawe pia ujivunie kuwa na yeye, na hii itamfanya kumwondolea upweke na kujiona yeye ni wa thamani kama ulivyo wewe. Mwandishi anaendelea katika ukurasa wa 49. Jioni ile mwalimu mkuu wa shule aliyokuwa karibu alisikia kuhusu hadithi ya yule mzee. Alikwenda nyumbani kwao yule msichana na alimwalika kuhudhuria shuleni. Mwalimu mkuu aliwaliwaza wale wazazi wa mtoto na kuhakikishia kuwa binti yao alikuwa kwenye mikono salama. Msichana alijisikia mwenye furaha kubwa kama vile Mwezi aliyesimuliwa katika hadithi. Swali, mwandishi kauliza, lini uliwahi kujisikia mwenye furaha kubwa? Asubuhi iliyofuata watoto wote walivaa sare zao za shule, wakaenda shuleni, na hata yule msichana pia. Sasa anatembea katikati ya rafiki zake wapya, tayari kuanza maisha mapya. Na mzee anamwangalia kiasi gani msichana yule mdogo ni mwenye furaha tele na si mpweke tena. Mwandishi ameweka nukta hapo katika simulizi ya hadithi hii ambayo ameianza kutoka katika ukurasa wa 7 wa kitabu hiki na hatimaye ameweka nukta katika ukurasa wa 51. Nasi tumejifunza kwa kuwa na episodi ama sehemu 7 za simulizi. Mengi tumejifunza. Ni wajibu wangu mimi pamoja na wewe kuweza kufikisha ujumbe huu kwa jamii, tukianza na watoto ambao wapo katika familia zetu, kuwaeleza namna gani watoto wenye albino wanapaswa kushirikishwa katika jamii zao wanazoishi, lakini pia watoto wengine wasio na albino kuwaeleza juu ya umuhimu wao wa kuwa pamoja na watoto wenye albino pasipokuwa bagua, kuwanyanyasa na kuwaona ni viumbe wa tofauti. Nikukumbushe tu moja ya nukuu ya mwandishi kule katika ukurasa wa 57, mwandishi Sulaika alisema watu wenye albino hawana laana na ualbino si ugonjwa. Lakini pia nukuu ya mwandishi ambao aliichukua kutoka kwa mwanasayansi Dan Wilkes kutoka Marekani inasema, jamii inayomtenga hata mmoja tu ya watu wake si jamii kamwe. Tafakari kwa kina mafunzo mengi tuliyoyapata na uchukue hatua ya kivitendo. Asante kwa TASI mkoa wa Morogoro, chama cha watu wenye ualbino, kwa kuweza kuja na kitabu hiki ambacho sina shaka ni kitabu ambacho kimebadilisha mambo mengi. Shukrani nyingi pia kwa Standing Voice ofisi ya Mwanza, shirika linalolinda haki za watu wenye albino Afrika. Tutakutana tena wakati mwingine katika kipindi cha Kizazi Kijacho. Utakuwa na maudhui gani? Endelea kubaki nami.